Nafahamu kwamba chama chetu kupitia ilani yetu ya mwaka 2025 kimekusudia kutekeleza mambo mazuri sana katika kuleta ustawi kwa wananchi. Kwa mfano, kwenye kata yetu ya Mbagala, kata ya Kiburugwa kwa mfano, tunafahamu kuna changamoto kadhaa hasa kwenye eneo la miundombinu. Katika baadhi ya barabara zetu ni moja ya eneo ambalo tunahitaji kulipa kipaumbele, na serikali yetu ya CCM imetoa kipaumbele cha kutosha katika kuhakikisha miundombinu kwenye kata ya Kiburugwa inaboreshwa. Kwa mfano, barabara ya kutoka kwa Mangaya kuelekea shule ya msingi ya Juhudi, nafahamu ndiyo barabara kubwa inayotumika kuingia Kiburugwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekusudia kutekeleza kuhakikisha barabara hiyo inapitika katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Yako maeneo mengine katika maeneo ya miundombinu, kwa mfano barabara kutoka kwa Mangaya pale hadi kufika maduka 20 ni moja ya barabara muhimu sana katika eneo la Kiburugwa. Tunafahamu pia eneo la Kiburugwa kumefanyika kazi kubwa katika kipindi kilichopita ili kurekebisha ule mfereji wa Kwasheni ambao unaleta matatizo makubwa sana mafuriko wakati wa mvua nyingi. Wakati mkituchagua Chama cha Mapinduzi, tutahakikisha mwenzetu alipoishia Abdalla Chaurembo tutaendeleza pale ili kuhakikisha ile tatizo hatua kwa hatua tunalitatua. Kata ya Mbagala Kuu kwa mfano, tunafahamu ni eneo ambalo Chama cha Mapinduzi kimefanya sehemu kubwa sana, kazi kubwa katika kuboresha miundombinu yetu na kila kitu mnakiona kinavyoendelea vizuri. Na kwa sasa kuna kazi inaendelea ujenzi wa barabara nyingine, lakini maeneo machache yaliyobaki tutashughulika nayo katika kutekeleza ilani ya chama. Tutahakikisha tutakapofika Mbagala Kuu tutakuja kuyachanganua kwa kirefu mambo yanayohusu ile kata, ili wananchi watakapoipa ridhaa CCM wakifahamu na wawe na hakika kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kutekeleza na kutatua kero zilizobaki. Eneo la kata yetu ya Mbagala hapa tulipo kwa wenyeji wetu, ninafahamu kwamba huduma nyingi za jamii na za serikali zinapatikana upande huu wa juu wa kata. Nafahamu kilio na wito wa wananchi wetu kwenye maeneo ya Bunadi, kule chini Kizinga pamoja na Abiria. Tutahakikisha mwenzetu Chaurembo au serikali yetu ilipoishia, tutahakikisha tunakamilisha kwa mfano ile shule ya kwa Mkondola ambapo tayari madarasa mawili yameshaanza kujengwa ili tuweze kuwapa huduma wananchi karibu na mahali walipo. Kwa eneo la Kijichi tunatambua serikali imefanya kazi kubwa kule katika kujenga miundombinu hasa kupitia programu ya uboreshaji wa mji wa Dar es Salaam au DMDP. Lakini tunafahamu bado kuna changamoto kadhaa. Kuna baadhi ya maeneo ya mabondeni watu wanapata wakati mgumu kupanda huku juu, kwa hiyo kunahitajika kufanya kazi ya kuweka vivuko pamoja na kuweka vingazi vya kuhakikisha namna maeneo hayo yanaweza kufikiwa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya chama ya mwaka 2025 tutayafikia maeneo hayo, tutayachakata pamoja na wananchi wa Kijichi ili kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanapitika na kero nyingine zilizopo zinatatuliwa.
Huyo anatoka Mbagala. Tarehe 29 mnampa kura zote za ndio. CCM oye! Ngoja nimpe dakika moja kwa sababu ana kata yake, lakini na yeye aseme.
CCM oye! Mbagala safi! Temeke safi! Kakulu safi! Madiwani wote safi! Awali ya yote ni washukuru viongozi wote wakuu, kwanza kabisa kwa mkutano huu wa ufunguzi kuliweka katika jimbo hili na kata hii ya Mbagala. Awali ni washukuru, na sisi watu wa Mbagala tumepokea mapokezi mazuri tokea asubuhi. Sisi tumeanza na mheshimiwa wetu mbunge kwa kufungua vishina katika matawi ya kata yetu ya Mbagala, lakini pia tumefanya jambo kubwa katika kuhamasisha kuendelea kupata kura za kishindo kwa mama yetu Samia Suluhu. Leo tumechinja ng'ombe mzima na supu tumekunywa asubuhi hii kwa ajili ya kuhamasisha kura kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi mengi yamezungumzwa na meza hii sisi kwetu ni meza kubwa, meza leo ni ya meza ya mbunge. Sisi tuna siku zetu tutazungumza. Awali ya yote niwaombe viongozi wangu pamoja na wanachama wote pamoja na raia wote kiujumla na wakereketwa, ninamwombea kura mama yetu Samia Suluhu Hassan, kura za wingi na kura za kishindo. Mengi yamezungumzwa, ipo sababu kubwa ya yeye kumpigia kura, lakini pia namwombea kura Mheshimiwa Kakuru ambaye ndio mbunge wetu katika jimbo hili la Mbagala. Na pia nawaombea wabunge wengi wengine wote waliokuwepo hapa akiwemo Mama Kisangi pamoja na mbunge Mheshimiwa Chaurembo. Nashukuru, asanteni. Lakini pia najiombea kura mimi mwenyewe binafsi, kura za wingi na kura za kishindo.